I know the debate in the country is centered on the things that were said in Eldoret by Honorable Mithika Linturi. The first thing I want to say as a member of the team that we are together as UDA is that we first apologize on behalf of Honorable Linturi, who has also apologized. We want to say that we apologize for what Honorable Linturi said. Number two, we give our 100% commitment as people of the Hustler Nation that we will maintain peace, we will respect everybody, we respect our competitors. We know that politics is about competition, it's not about communities and tribes. And for that reason, we will stand firm as leaders. Tulikuwa na mkutano kule Eldoret, na katika mkutano huo rafiki yangu na kiongozi Mheshimiwa Mithika Linturi aliongea akiomba watu wa Rift Valley wapigie kura 6 Ps ya UDA, lakini kwa kutumia matamshi yenye alitumia akateleza kutumia neno ambao watu wengi kwa Kenya wanashikanisha na mambo mabaya. Na sisi tunataka kuambia Wakenya wenzetu, sisi sio kama wale wa vyama vingine, sisi sio kama wale wengine ambao hawakubali makosa. Sisi tunakubali ya kwamba ndugu yetu Mithika Linturi aliteleza kwa kimakosa, hata kama alikuwa anasema kitu kingine, aliteleza kwa kimakosa. Na kwa sababu sisi watu wa Bonde la Ufa, sisi watu wa Hustler Nation, sisi ni watu waungwana, tunataka kusema ya kwamba ingawaje ndugu yetu hakumaanisha mabaya, tungependa kuomba msamaha kwa niaba ya ndugu yetu Mithika Linturi. Tunaamini pia ya kwamba yeye mwenyewe, hata kama yeye ni Baite, mzee mwenye ametairi na anatoka kimila ya kusema mwanaume haombi msamaha, yeye mwenyewe ameomba msamaha Wakenya wote. Na kwa hivyo, kwa sababu sisi ni waungwana and we take full responsibility when our team or any member of our team has gone wrong. We want also members of other political parties to take also full responsibility of the utterances of their members and to be able to tell Kenyans without blinking that they are willing to keep peace, because we are a peaceful nation and a peaceful political party. Watu wa Kericho, tunakubaliana namna hiyo? Tunajua kuna watu wengine kwa vyama vingine wametumia neno hilo. Tunajua wengine wamepiga risasi mtu wakamuua. Tunajua wengine wamefanya siasa ya kuumiza wengine, lakini wao kwa sababu siasa yao ni ya fujo, hawana haja ya kuja mbele na kusema pole. Sisi tunafuata ile iko Biblia, yenye Biblia ikisema mkiungama dhambi zenu, Mungu ni mwaminifu, atawasamehe na tutaanza vizuri kama wananchi wote. Sisi wote tumemsamea Seneta Linturi kwa sababu pia yeye aliomba msamaha, tumemsamehe. Ya pili, sisi tunataka kusema ya kwamba